Maadhimisho ya miaka 75 ya tamko la haki za binadamu na Tanzania kuwa kati ya nchi zilizoridhia hilo tamko na hata kukubali kuliweka kwenye utekelezaji wa kisheria na kuzieneza haki za binadamu, kuzilinda na hata inapokosewa kuzitetea, ni jambo ambalo tumeona tuliadhimishe. Na kuadhimisha maana yake kuonyesha miaka 75 ya tamko la haki za binadamu imekuwa ni namna moja ya kumleta mwanadamu popote kwenye nchi yote kuwa karibu na wanadamu wenzake. Haki za binadamu ndio zinatuunganisha kidunia, zinaunganisha mataifa, zinaunganisha makabila, zinaunganisha jamii za binadamu popote pale, zinaondoa tofauti za watu maskini, tajiri, zinaondoa tofauti za watu kwa rangi, labda mwingine mweupe, mwingine mweusi na hivi na vile. Zinaondoa vile vile ubaguzi kati ya watu. Ni haki ambazo zinatusaidia kupata yale maisha yenye hadhi ya utu. Kwa sisi viongozi wa dini tunathamini utu wa kila mwanadamu, na kinachofanya utu wa kila binadamu uweze kufurahiwa na kila mwanadamu ni kila nchi kuiwekea utaratibu haki za binadamu ziheshimike, na zinapoheshimika kisheria ndio kila mtu popote pale anapotoka na anapokanyaga kwenye nchi yote anajisikia salama, amelindwa kwa utu wake, kwa sababu haki za binadamu zimelindwa. Kwa hiyo hii ndio tuseme ni sheria mama. Haki za binadamu ni sheria mama. Lakini kubwa zaidi, haki za binadamu ndio zinazisaidia nchi kujenga utawala wa sheria. Nchi inaongozwa kadiri ya haki za binadamu pale tunapokuwa na sheria zinazozisimamia hizi haki za binadamu. Kwa hiyo hakuna labda kiongozi kusema mimi nafanya ninavyojisikia, na hivi unategemewa kiongozi kutokuwa juu ya sheria. Kiongozi anaongozwa na sheria, na anapoongozwa na sheria moja kwa moja unajikuta anaziheshimu hizi haki za binadamu. Na ili aweze kufanya vizuri katika hilo, kiongozi yoyote yule kwenye nchi yoyote ile lazima akubali wenye sauti ni wenye haki zile ambao ni raia wake au raia waliomweka madarakani. Na hii inahitaji sasa kutafakari miaka 75 Tanzania tumekuwaje? Tanzania tumefanya vizuri kwa kiwango kikubwa, lakini kuna maeneo pia ambapo hatukufanya vizuri. Kwa mfano, kuna wakati ambapo unaona kiongozi anatenda kinyume kabisa na sheria. Sheria inataka hivi, lakini anaonekana yeye haguswi na sheria. Kwa hiyo kwa kweli ni kukiuka haki za binadamu. Lakini vitu vingine ambavyo tunataka sasa kuviona ni kuona kwamba wananchi wanarejeshewa madaraka ya wao kujitawala. Kwa hivyo unapowekwa madarakani na wananchi, lengo lake ni nini? Uzilinde haki zao za msingi na uwasikilize na uwatii na ujue kwamba wao ndio wana mamlaka ya mwisho kuhusu utawala wa nchi yao. Hili ndio tunasema sasa hivi haki za binadamu zitufikishie kule. Lakini haki za binadamu hizi hazitenganishwi. Haki za binadamu za kisiasa, haki za kibinadamu za kiuchumi, haki za kibinadamu za kijamii, za kiutamaduni, zote zimefungamana. Na kwa Tanzania tungependa kuona maendeleo ya uchumi yanawekwa sasa kupewa kipaumbele. Tunataka kuona mtazamo wa serikali kuondoa umaskini ambao unasababisha vijana wakose haki zao za kiuchumi, na hivi kuona kwamba yeyote anayetaka kuongoza nchi katika ngazi ya kijiji, sijui mkoa, sijui wapi, mpaka kitaifa, lazima kuona kwamba haki za kiuchumi sasa hivi zichukue mkondo wa juu ili kufanya nchi iweze kutawalika na wananchi wenyewe. Haiwezekani vijana wamesoma vizuri, wameweza kuwa na uvumilivu mkubwa, alafu unaona uwezo mdogo na mtazamo finyu juu ya kumkwamua na kumwondoa mtu katika umaskini, hasa kwa upande wa vijana. Maendeleo ya uchumi yatakuja kama haki za binadamu ndio zitaheshimiwa na vile vile zitafanya viongozi waonekane kwamba wana jukumu ya kuzilinda na kuzitetea. Na lengo letu kama kanisa, viongozi wa dini tulioandaa kikao hiki, lengo letu ni kusema kwamba sisi viongozi wa dini kazi yetu ni kuwapa watu uelewa wa hali ilivyo ya haki za binadamu Tanzania, lakini vile vile kufanya watu wajue kwamba haya sio maswala ya watu kuonea aibu. Kwa sababu Biblia, Korani bila kuheshimu haki za binadamu Itafika mahali hata Biblia na Qur'ani yenyewe itakosa namna ya kuishi, kwa sababu uhuru wa kuabudu unakuwepo pale ambapo watu wanafurahia pia haki zao zote za kibinadamu, sababu zimefungamana. Kwa kifupi, hayo ndio yalikuwa malengo yetu ya kuadhimisha siku hii ya miaka 75 ya haki za binadamu, ambako tumeweza pia kuona dini zetu na zenyewe zimewezaje kuzitekeleza haki za binadamu na kuzitolea miongozo na sera maalum. Kama sisi Kanisa Katoliki tumetoa mpaka sasa sera tatu juu ya masuala ya haki za binadamu. Haki za wafanyakazi zilitoka mwaka 1891. Haki za binadamu hizi ambazo ziko kwenye tamko zilitoka mwaka 1963, na vile vile haki za mwanadamu za mazingira zimetoka mwaka 2015. Kwa kifupi, sisi tunamshukuru Mungu kuunganisha mataifa na kuja na tamko zuri kama hili. Tunaviomba vyombo vya habari kwa kweli viweke haki za binadamu kwa maskini na wanyonge zieleweke vizuri, ili tuweze kuondoka kwenye umaskini wa kitaifa. Elimu yetu juu ya haki za binadamu bado inahitajika kuongezwa kwa kiwango kikubwa. Viongozi wetu wanaotupa huduma za kiroho kila wiki kwa siku moja, unakuta wengi hawajafundwa vya kutosha kisayansi juu ya haki za binadamu. Kwa hiyo elimu ya umakini juu ya haki za binadamu inahitajika katika viongozi wetu wote wa dini. Tumeona kwa mfano alivyokuwa akiwasilisha huyu mwekezaji hii ya bomba la mafuta. Wana sera ya haki za binadamu. Ukienda mahali unapofanya shughuli hizi, angalia haki hizi za binadamu kwa watu tutakaokutana nao, wafanyakazi, wenyeji na kadhalika, na mazingira. Na sisi kama viongozi wa dini tunapaswa kuzijua haki za binadamu vizuri, ili kuwafanya waumini wetu kwanza watambue kwamba pamoja na kuja pale kwa malengo ya kimungu, malengo ya kiibada, lakini katika maisha hapa duniani tunawajali, na tuwajali kivipi? Kadiri ya haki za kibinadamu. Sasa elimu hii sisi viongozi tunaihitaji. Kwa hiyo ningesema kwamba sisi wenyewe tunahitaji kuongeza upeo wetu juu ya vigezo vya kimataifa juu ya utekelezaji wa haki za kibinadamu, lakini pia tuangalie mila na desturi nzuri za kwetu na kuona watu wanaotaka kutumia haki za binadamu katika kutuvuruga. Hizo pia lazima tusimame imara, tujielimishe vizuri sisi wenyewe. Kwa hivi tunaona tunahitaji kujiongeza, na bado hatujawatetea watu vya kutosha. Tumetoa mfano jinsi hawa wawekezaji wa bomba la mafuta walivyowatendea hawa waliokuwa wamekutana wamekataa kuondoa makaburi yao, wamesikilizana. Lakini tunaona huyu mwekezaji aliyepewa Loliondo watu wanavyoteseka. Hii mifano miwili inatuhitaji sisi kutafakari kama viongozi wa dini. Kama vigezo viko bayana haki za binadamu, kwa nini huyu atendewe hivi kwenye nchi ile ile na huyu atendewe hivi kwenye nchi ile ile? Kwa hivi tunataka kusema kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya juu ya haki za binadamu Tanzania kama viongozi wa dini. Lakini sisi kazi yetu ni kuelimisha, ni kutoa wosia, ni kushauri, ni kutetea, lakini mwisho wa siku mwenye mamlaka ya kutekeleza ni yule aliyepewa nguvu ya kusimamia sheria ambayo ni serikali.
Jina langu ninaitwa Askofu Nelson Makori Kisare, ni askofu mkuu wa kanisa la Mennonite Tanzania, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa kamati ya dini mbalimbali kuhusu uumbaji na maadili ya kibinadamu. Kwa Kiingereza wanaita Interfaith Standing Committee on Economic Justice and Integrity of Creation, ambayo ni majukwaa matatu, BAKWATA wakiungana na TEC na CCT ndio wanaofanya hiyo jumuiya ambayo ninaita ni Interfaith Standing Committee. Tumekutana hapa tangu jana tukiadhimisha miaka 75 tangu Umoja wa Mataifa ulivyoridhia kwa umoja wao kwa pamoja kwamba kuwe na haki za binadamu zinazotambulika kimataifa, na mataifa yote ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa waweze kuridhia na kuchukua hayo kwenda kuyaweka kwenye sheria zao za nchi zao ili kuweza kulinda haki za binadamu. Lakini sisi kwa upande wetu kama viongozi wa dini, suala la haki halikutokana na mwanadamu, limetokana na Mungu mwenyewe. Kwa sababu kwenye vitabu vyetu vitakatifu, kitabu chetu cha Biblia tunachokiamini sisi, tunachokitumia kueneza Injili, katika Isaya 32 mstari wa 17 na 18 inasema haki huzaa amani na utulivu na matumaini. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kwa mfano wake.
Na kama alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, maana yake huyo mwanadamu Mungu anataka awe na utu, na utu wa mwanadamu upate kuheshimiwa. Kila mtu aheshimu utu wa mwanadamu mwenzake. Sasa vazi la utu ambalo likitolewa, utu wa mwanadamu unakuwa si utu tena, ni haki. Haki ndio vazi la utu. Mwanadamu huyu ana haki zake za msingi ambazo zinatakiwa zilindwe, ziheshimiwe, zitunzwe, zihifadhiwe na watu wote na kila mtu wakati wote, ili huyo mwanadamu aendelee kuitwa mwanadamu mwenye utu. Sasa tunaanzia hapo. Kwa hiyo jana tulipokutana hapa tuliona huyu mwanadamu ambaye tunamtetea haki zake, haki hizo ni zipi? Zinalindwaje? Zinatunzwaje? Nani azilinde? Nani azitunze? Nini nafasi ya viongozi wa dini katika kulinda haki za wanadamu? Na kwa kweli tuliona tangu jana kwamba viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana katika kusaidia kutetea, kulinda, kuhifadhi, kutunza haki za binadamu. Kwa kufanya nini? Kwanza kwa kutoa elimu. Elimu tunayoitoa ni elimu ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina mafundisho yanayotufundisha kutenda kwa haki, kutenda kwa upendo, kutenda kwa kumjali mwenzio kama unavyojijali wewe mwenyewe. Biblia inasema mpende Mungu wako kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa uwezo wako, na mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo kumpenda mtu maana yake unamheshimu, unaheshimu utu wake, unajali utu wake, huwezi kumtendea jambo lolote baya linalokwenda kinyume na haki anazostahili kupata. Kwa sisi kama viongozi wa dini tunaanzia kwenye elimu, kutoa elimu, kuwafundisha watu. Kwenye mahubiri yetu swala la haki tunalihubiri haki. Kila mmoja atende kwa haki kwa nafasi aliyo nayo, kuanzia kwenye familia, kuanzia kwenye jamii, maeneo yetu ya kazi, na hata katika nafasi yoyote ya uongozi, kila mmoja atende kwa haki. Na hiyo haki si tu watu waitafute, hapana, iwe inaishi ndani ya mioyo yetu sisi ambao tunatakiwa kusimamia masuala ya haki. Lakini pia nafasi ya viongozi wa dini tuliopewa sisi ni kuonya na kukemea. Pale ambapo tunaona kuna jambo hovu linatokea, sisi viongozi wa dini hatutakiwi kukaa kimya. Tunatakiwa kukemea na kuonya. Na tunapokemea na kuonya, tusije tukaonekana sisi viongozi wa dini kana kwamba tunaingilia mambo ambayo sio ya kidini. Hapana. Sisi katika nafasi zetu tulizopewa, tumepewa mamlaka ya kiroho ya kuonya watu na kuwaelekeza watu kutenda mema na kuwaelekeza watu waache uovu, waache dhambi. Sasa tunapoonya na kukemea, tusionekane sisi ni wanaharakati, tusionekane tunaingilia siasa. Hapana, ni wajibu wetu kukemea. Pale ambapo watu wema wakikaa kimya, uovu huongezeka. Siku zote, mahali popote ambapo watu wema wanaopenda kuona haki ikitendeka wakikaa kimya bila kuongea, bila kusema, bila kukemea, bila kuonya, uovu utaongezeka. Lakini watu wema wakikemea, wakionya na kufundisha kwa upendo, kwa uvumilivu, uovu utapungua. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kama viongozi wa dini tusikae kimya na wala tusiogope kusimama imara kutetea haki za binadamu zinapokuwa zinavunjwa, kwa sababu tutakuwa tumesimama pamoja na Mungu aliyetuumba kwa mfano wake, kwamba haki ziheshimiwe, utu wa binadamu uheshimiwe. Na huo ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa dini, na hayo ndio tunayozungumza mahali hapa.
Kwa majina naitwa Othman Zuberi, katibu wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambaye ni mwakilishi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA pamoja na timu kutoka BAKWATA makao makuu mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Temeke. Tuko hapa katika sherehe hizi za kusherehekea miaka 75 ya tamko la haki za binadamu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kama taasisi na jumuiya nyingine za kiimani, na lenyewe pia vile vile laguswa na masala ya haki za kibinadamu. Pale wanadamu wanapotendewa vyema, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wanapatwa na furaha, Lakini pale wanapoona kuna kukanyagwa haki za kibinadamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kama taasisi nyingine, nasi pia vile vile tunapata simanzi. Kwa hiyo sisi tutasimama katika wajibu wa viongozi wa dini katika kuzisema zile haki za binadamu na kuzitetea haki za binadamu. Na twapata msingi wa kusimama katika kutetea haki za binadamu kupitia kitabu kitakatifu cha Qur'an. Kama tunavyofahamu kwamba Qur'ani ndio mwongozo wa Waislamu na Qur'ani ndio kitabu kilichokusanya haki za msingi, haki za kweli za wanadamu wote, ikiwemo haki ya uhai na kuishi, haki ya elimu, haki ya mirathi kwa wote, watoto, wanawake na wanaume, na haki nyingine mbalimbali. Kwa hiyo msingi wa kwanza kabisa ambao tunasimamia sisi ni kuhakikisha tunaeneza Qur'an kwa watu wote ili kila mmoja aweze kupata haki yake hiyo. Lakini tukija sasa katika haki za binadamu, twafurahishwa na tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa, hasa hasa tukitazama item zilizokuwemo ndani ya tamko lile, haki ya kuishi, haki ya usalama, haki ya elimu, maji na utu, hadhi na haki zote nzuri nzuri ambazo zaendana na Qur'ani ambazo zimo ndani ya tamko lile. Kwa kweli sisi tunafurahia sana. Lakini kadhalika anasema tunahuzunishwa tutakapoona pale mahali ambapo haki za kibinadamu haziheshimiwi. Kwa mfano, tunashuhudia sasa hivi ulimwenguni machafuko makubwa, roho za watu zinakatika hovyo, vita huku na kule, mashariki na magharibi, usalama umekuwa ni mdogo. Tamko hili la haki za binadamu namna gani? Kuna baadhi ya nchi hawalisomi. Sisi kama viongozi wa dini twasema kwamba ulimwengu mzima watakiwa urudi katika tamko la haki za binadamu, hasa hasa katika haki ya kuishi, haki ya uhai, haki ya kulindwa wanadamu, kila mmoja awe yuko salama. Kwa kweli tunachoweza kukisema ni kutoa nasaha kwa wote warudi katika kusimamia misingi ya tamko la haki za binadamu ambalo sasa tuko katika sherehe za miaka 75. Tunamshukuru Mungu kwa tamko hili. Na sisi wajibu wetu ni kuwaeleza watu, ni kuzieleza serikali, kuwaeleza watu mmoja mmoja kwamba jamani, kwa wale wanadini tuanzie kutazama haki za binadamu kupitia vitabu vya dini, lakini pia vile vile kupitia katiba za nchi zetu, lakini kanuni na taratibu tulizojiwekea ambazo zote hizi zimewekwa kwa ajili ya kurahisisha maisha na kuhakikisha kila mmoja anapata haki sawa. Wajibu wetu ni kutoa nasaha, ni kuwakumbusha na kuwarudisha. Kwanza nimesema msingi wetu sisi wa kusimamia ni vitabu vyetu vya dini. Kwa hiyo hilo ni jambo tunalifanya masaa 24 katika harakati zetu za kuhubiri vitabu vyetu vitakatifu vya dini. Lakini pale pia tunapoona kibinadamu kuna kusigwa ama kukanyagwa haki, labda watu wamepelekwa ndani bila ya kufuata taratibu, labda kupelekwa mahakamani mpaka wakawa wamefungwa, tunasimama tunatetea. Ni karibuni tu hapa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania aliungana na viongozi wa dini kuhakikisha kutetea watu ambao kwamba wamewekwa magerezani muda mrefu, hasa hasa kwa kashfa za ugaidi na nini, lakini mpaka leo hakuna tafiti zozote zinazoonyesha kwamba wamefanya makosa hayo. Wameishauri serikali na wameiomba kwamba watu wale waachiwe, na bado viongozi wa dini ama upande wetu wa dini Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tunaendelea kupaza sauti hiyo kwamba sheria ifuate mkondo wake, watu wale watazamwe, wana hatia wahukumiwe kwa hatia yao, hawana hatia basi waachiwe huru, warudi katika familia zao. Kwa hiyo twapaza sauti namna hiyo, twasimamia haki za binadamu kihivyo, twatekeleza wajibu wetu wa kuwarudisha watu katika haki za binadamu katika sura kama hiyo.